Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ninaomba liwe taa katika maisha yako. Neno la Mungu litakuwezesha kuomba. Maandiko yamesema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Yohana 15:7. Kaa ndani ya Yesu, tulia mwana wa Mungu. Changamoto ikija usitoke ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu. Haleluya. Neno la Mungu lina nguvu ya kukuletea chakula wewe ukikaa ndani ya Yesu, ukitulia. Kuna mtu mwingine anasema nimekaa muda mrefu nabii. Hapana, ninyi mkikaa ndani yangu, sio tu kukaa ndani ya Yesu, na maneno yake yakae kwa wingi ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu baada ya wewe kukaa na maneno yake kukaa kwa wingi, omba lolote.
Yes. Yes.
Ndio maana nina ujasiri.
Yes.
Ndio maana siogopi shetani.
Yes.
Ndio maana siogopi vitisho vyake, kwa sababu ninakiri ushindi, ninakiri neno la Mungu kwa wingi ndani yangu kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko matatizo yangu, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko vita ninayoiona, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aibu unayoiona.
Bible says. Yes. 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 Yes.
Kiri neno la Mungu alafu kaa ndani yake.
Amen.
Haleluya. Jitie nguvu kwa Bwana. Daudi alichukuliwa mateka, mji wake ukachomwa moto, lakini alijitia nguvu kwa Bwana.
Amen.
Ili neno la Mungu liweze kukuletea chakula, lazima unapopita katika vipindi vigumu jitie nguvu kwa Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jitie nguvu kwa Bwana. Jitie nguvu kwa Bwana.
Yes.
Daudi alichukuliwa mateka na mji wake ukachoma moto, alijitia nguvu kwa Bwana. Nenda ukasoma Samueli wa pili 20:17-19. Utakuta hiyo habari pale. Jitie nguvu kwa Bwana. Una kazi, jitie nguvu kwa Bwana. Una upweke, jitie nguvu kwa Bwana. Leo unadaiwa na madeni mengi, jitie nguvu kwa Bwana. Leo karama na vipawa, namna ambavyo viwango ambavyo Mungu alikuwa anakutumia vimeshuka, isikutishe, jitie nguvu kwa Bwana. Jua Yesu alipokuwa anakwenda Golgotha alianguka mara nyingi, alibeba msalaba akawa anaenda. Wewe sio wa kwanza. Paulo na Sila walipokuwa gerezani walijitia nguvu kwa Bwana kwa kumsifu Bwana. Unapokuwa katika nyakati ngumu, hebu kiri neno la Mungu, hebu kiri maandiko, hebu kumbuka Paulo na Sila walifanya nini? Walimsifu Bwana, msifu Bwana. Hebu kumbuka Daudi pamoja na mji wake kutekwa, alijitia nguvu kwa Bwana. Tatizo lolote ulilo nalo, ukiliamini neno la Mungu, ukakaa katika neno la Mungu, hautayumbishwa, hautokata tamaa. Jitie nguvu kwa Bwana. Ibrahimu na Sara walijitia nguvu kwa Bwana. Haleluya. Mlilie Mungu kwa maombi ya machozi ili neno la Mungu liweze kukuletea chakula. Amesema utupe leo riziki zetu. Riziki inatoka kwa Bwana.
Amen.
Chakula kinatoka kwa Bwana.
Yes.
Usitumie muda wako mwingi kutafuta chakula.
Yes.
Ukikaa ndani ya Yesu ukatulia, ukajaa uwepo wake, Mungu atainua malaika, watakuletea chakula, watakuletea mavazi, watakuletea kazi, watakuletea kila kitu unachokihitaji. Haleluya.
Amen.
Mlilie Mungu kwa maombi ya machozi.
Amina.
Yana nguvu ya kufufua vitu vilivyokufa. Watu Lazaro, na wewe uko kwenye madhabahu ambayo Mungu wetu sisi ni moto ulao. Moto unashuka kutoka juu kuja chini. Wewe ukikaa katika maombi ya machozi, neno la Mungu litavuta muujiza wa chakula. Mlilie Mungu. Unapomwendea Mungu usiende, oh, Yesu unanijua. Mlilie, mwambie Baba inatosha. Baba, haya sio maisha yangu. Oh, umesema aliyemwamini Yesu atayariki. Oh, umesema wewe ni Mungu moto ulao. Baba, ona aibu yangu. Baba, ona kilio changu. Mungu anataka umlilie, umwendee kwa machozi. Yesu alipolia, nguvu ya ufufuo ilishuka katika neno. Kwa nini wewe unakuwa tu unaenda kawaida kawaida? Lazaro alifufuliwa kwa machozi ya Yesu. Nguvu ilishuka. Ninaomba Mungu akupe neema ya kububujika. Kiri ahadi za Mungu. Sikiliza sauti ya Mungu. Daudi alimuuliza Mungu kabla ya kwenda vitani. Wewe unapopata matatizo unamuuliza Mungu au unawauliza watu? Unapopata shida yoyote, rudi kwenye neno la Mungu, linasema nini kwa habari ya tatizo lako. Muulize Mungu, atakufungulia mlango. Leo ukibadilisha mtazamo, ukajitenga hata kwa dakika 10, ukamuita Yesu kwa machozi, ile nguvu iliyomfufua Lazaro kaburini itashuka kwako na wewe. Ile nguvu iliyomsaidia Musa akapiga bahari ya Shamu itashuka na kwako na wewe. Acha kujidharau na kujiona dhaifu. Bwana anataka wewe umlilie Mungu katika maombi yako kupitia neno lake. Haleluya. Utapata muujiza. Alafu endelea mbele. Watu wengi waliookoka wanapokutana na changamoto wanarudi nyuma. Endelea mbele. Endelea mbele. Musa aliendelea mbele. Daudi aliendelea mbele. Tunaona Yesu anapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Ametoka kufunga. Unaweza ukaona wakati ambao umetoka kwenye maombi mazito ndipo unakutana na changamoto. Isikutishe. Mwambie shetani, leo sina chakula, lakini mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Mungu wangu ni mpaji, Mungu wangu atanibariki, Mungu wangu ataniinua, Mungu wangu atanitetea, Mungu wangu ataniponya, Mungu wangu atanitetea tena, Mungu wangu atanitoa katika huu udhaifu. Kiri neno la Mungu. Haleluya. Ametoka kwenye maombi, anajaribiwa. Wakati ambao umeomba sana, ndio jaribu lako linakuwa kubwa sana. Isikuogopeshe. Mwambie shetani, rudi nyuma yangu. Sio tu kwa sababu sina mavazi ndio siwezi kuendelea na Yesu. Sio tu kwa sababu sina gari ndio siwezi kuendelea na Yesu. Sio tu kwa sababu utumishi wangu haueleweki ndio siwezi kuendelea na Yesu. Endelea mbele. Haleluya. Endelea mbele. Musa aliendelea mbele. Oh, alipoendelea mbele alipata muujiza. Ibrahimu aliendelea mbele. Daudi aliendelea mbele. Yusufu aliendelea mbele. Hakuangalia changamoto aliyokutana nayo. Aliendelea mbele. Endelea mbele mwana wa Mungu. Endelea mbele ukizikiri ahadi za Mungu ya kwamba huyu Mungu aliyenisaidia jana anaweza hata leo. Huyu Mungu aliyenisaidia juzi atanivusha na leo. Kiri neno la Mungu, cha maandiko. Haleluya. Neno la Mungu litakuheshimisha. Kubali kuonywa. Timotheo wa pili 3:15-16. Kanisa lao wananikwaza, wameniongelea vibaya, silitaki kanisa lao, simtaki huyo nabii, simtaki huyu mwimbaji, simtaki huyu mke, huyu mume, sitaki huyu bosi kazini, ameniongelea vibaya, sijui amenifanya nini, sijui nini na nini. Unaenda ibadani au unaingia YouTube, unakutana neno la Mungu linakukemea. Kubali kukemewa na neno la Mungu ili uishi. Timotheo wa pili 3:15-16.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuheshimisha hata upate Wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Bwana asifiwe. Ukikutana na mchungaji ambaye hakukemei, ambaye hata yuko tayari kukuacha kwa sababu ya mambo yako, unaona anakupetipeti, ana nia njema na roho yako. Kubali neno la Mungu likukemee. Kubali neno la Mungu likwambie achana na hiki, achana na dhambi, achana na hiki. Linaonya, amesema limekuja kutuadibisha. Pale tunapotoka katika mstari ikitakiwa tutengwe na tutengwe. Haleluya. Usitake tu neno la Mungu likwambie pokea kibali, pokea upendeleo, pokea unabii, pokea nguvu. Kubali umekasirika, umechukia, umezini, umeiba, umetapeli. Neno la Mungu linakuambia usizini, neno la Mungu linakuambia usiibe, neno la Mungu linakuambia usiseme uongo, neno la Mungu linakuambia usiwe mchoyo, neno la Mungu linakuambia acha wizi wa kutokutoa zaka. Kubali kuonywa na neno la Mungu na utakuwa salama. Haleluya. Kama hutaki neno la Mungu likuonye, mashindano, safari ya maisha ya mbinguni kwako itakuwa ngumu. Utapata chakula. Hebu jiweke wazi mbele za Mungu. Hebu mwambie Mungu, mimi siwezi bila wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi waliokoka wanamlaumu Mungu. Ukisoma Ayubu 2:10, alikutana na jaribu. Yesu alijaribiwa. Wewe uliokoka utapitishwa katika vipindi vingi vya imani. Jaa maandiko, jaa neno la Mungu. Haleluya. Ayubu 2:10. Usimlaumu Mungu kwa chochote.
Tasoma kwa jina la Yesu. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu na si tusipate na mabaya? Katika hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Bwana asifiwe. Mtu uliyeokoka usifanye dhambi kwa midomo yako. Kulaumu Mungu, sina hiki, sina hiki, sina hiki. Ayubu katika utajiri wote na vitu vyote ambavyo Mungu alimkirimia vilipopigwa, hakumlaumu Mungu. Alisimama na neno la Mungu. Hata pale mke wake alipomwambia mtukane huyo Mungu, yeye alisema hapana, na wewe haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Hata ukipita katika changamoto, ninaomba ulinzi, ninaomba neema, ninatamka kibali, hautolitukana jina la Yesu. Usimlaumu Mungu. Kubaki kusema Mungu anachelewesha muujiza. Ayubu hakusema Mungu anachelewesha muujiza. Yesu alipojaribiwa nyikani, alimjibu shetani, mtu hataishi kwa mkate tu. Hatuko hapa ili tule tu. Hatuko hapa ili tuvae tu. Hatuko hapa ili tuwe na magari na nyumba tu. Hatuko hapa ili tuwe na waume na wake tu. Hatuko hapa ili tuwe na vitu vya ulimwengu. Tuko hapa ili tumdhihirishe Mfalme Yesu. Tuko hapa ili tulihubiri jina la Yesu. Tuko hapa ili tuwatoe wengine walioko gizani waje upande huu. Pokea hiyo nguvu. Haleluya. Kupata mavitu ya hapa ni portion kidogo mbele za Mungu. Sisi tunatakiwa tujae neema ya kuwavuna watu wengi waje mahali hapa, ya kuwavuna watu wengi wanaoenda katika imani potofu. Tusiwe wa kwanza kutamka tamka. Ayubu alipopita katika dhoruba hakutamka mabaya. Yesu alipojaribiwa hakutamka mabaya. Alimwambia shetani, oh, mtu hataishi kwa mkate. Na wewe unapokosa chakula unajikuta una 1000, mwambie shetani, hata kama umefunga uchumi wangu, oh, siishi kwa ajili tu nina hela, sitembei kwa ajili tu mimi niko hivi nilivyo. Hapana, sitegemei utajiri tu, ndani yangu yuko Yesu. Leo sina fedha, lakini kesho nitakuwa nayo. Kiri ushindi. Yesu alikiri ushindi. Yesu hakukiri udhaifu. Pokea neema. Haleluya. Ayubu anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibika katika mwili, pasipo na mwili wangu nitamuita Mungu. Umepita katika hali yoyote, mwite Mungu. Umepita katika tatizo lolote, mwite Mungu. Oh, mteteaji wako yuko hai. Oh, mteteaji wako yuko hai. Yuko hai kwenye biashara yako, yuko hai kwenye aibu yako, yuko hai kwenye huzuni yako, yuko hai, yuko hai, yuko hai, Mtetezi wako yuko hai.
Amina.
Inawezekana uko hapa, kuna watu walikuwa wanakufadhili, walikuwa wanakusaidia, wamekufa. Wewe sio wa kwanza. Miriam na Martha, kaka yao alipofariki, oh, anahangaika kumuita Yesu. Bwana, inawezekana kipindi hicho Lazaro ndiye aliyekuwa anafadhili nyumba, ndiye aliyekuwa analipa kodi, ndiye aliyekuwa anasomesha watoto wao, ndiye aliyekuwa analima mashamba yao.
Yes. Yes. Yes.
Oh, inawezekana uko hapa na wewe leo umepita kwenye hiyo hali.
Ndio. Ndio.
Martha na Mariamu wanamuita Yesu atamke neno.
Wow. Yes. Ndio.
Nasimama kama nabii, natamka neno kwenye huduma yako, natamka neno kwenye biashara yako, natamka neno kwenye uchumi wako.
Yes. Yes. Yes.
Inuka, tamka neno, maana Yesu yuko hai.
Yes. Ndio.
Mungu wetu sisi ni moto ulao.
Yes.
Hata kama aliyekuwa anakufadhili amekufa, hata kama aliyekuwa anakusaidia amekufa, hata kama aliyekuwa unamtegemea huoni dalili yoyote, kiri neno la Mungu.
Yes. Amina.
Martha na Mariamu walijua Yesu atakapotamka neno, oh, yule aliyekuwa anawafadhili atakuwa hai tena.
Yes.
Nami natamka urejesho, nami natamka uamsho, natamka uamsho wa kazi yako, wa huduma yako, wa watoto wako, wa karama na vipawa vyako.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Yes.
Pokea nguvu mpya.
Napokea kwa jina la Yesu.
Maandiko yamesema kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa.
Ndio. Amina.
Mtu uliyeokoka unatakiwa usugue magoti.
Ndio.
Mtu uliyeokoka usiseme nimeshaomba.
Ndio. Ndio.
Mtu uliyeokoka mtafute Mungu.
Yes. Ndio.
Kanisa liko hapa, tafuta muda wa kuja hapa.
Cha.
Hapa hakuna restriction yoyote ya kusema nitazuiliwa.
Yes.
Huyo kijana yuko hapa, mwambie nimekuja kuomba, nimechoka na aibu yangu, nimechoka na mateso yangu.
Ndio. Ndio. Yeah. Yes. Yes.
Unapopita katika changamoto, acha kulaumu watu, acha kushutumu watu, ingia katika magoti, mwite Yesu ni mwaminifu, mwite Yesu atashuka, mwite Yesu atafanya.
Yes. Ndio. Deeper. Deeper. Yes.
Ili ushindi.
Ndio.
Jua anaweza, jua anaokoa, jua anaponya, jua alikusaidia juzi, anaweza hata sasa.
Bwana Yesu. Yes. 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 Ndio.
Pokea hiyo neema.
Napokea.
Omba kwa bidii.
Amina.
Ukiomba kwa bidii, atatuma malaika, atakutoa hapo ulipo. Kama unabisha, kamuulize Petro alipopata na jaribu la kuwekwa gerezani, wale Wakristo waliomzunguka waliomba kwa bidii.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Oh.
Ona, mshukuru Mungu kwa sababu leo uko hapa.
Yes.
Utamuita Yesu kwenye tatizo lako, na atahusika Yesu, na ataingilia kati kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Moto. Yes. Yes. Yes.
Unapopita katika jaribu, acha kushutumu watu, acha kuangalia mazingira, ingia magotini, mwite Yesu, atainua malaika atakayefanya jambo.
Ndio. Yes. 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 Haya. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Petro alipopita katika jaribu la kufungwa, alikuwa ameshahukumiwa kifo. Yawezekana unasema nabii, yani hapa nilipo sioni mbele, sioni nyuma. Yesu ameinua malaika, anaitwa Nabii Oliver. Natamka urejesho, natamka uamsho, natamka kuinuliwa.
Yes. Yes. Yes.
Nasema unatoka, nasema unainuka, nasema unatembea, nasema aibu yako imefutwa.
Yes. Yes. Deeper. Ndio. Yes. Come on.
Haleluya.
Amina.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.